Uswazi kila kitu kiko poa.
Hivi wewe mbona mnafiki sana wewe? Eh? Wewe ndio umenisaidia mimi kunipigia kura kuniweka kwenye kiti leo kuwa mwenyekiti. Wewe una mbinu tena za kunitoa mimi kwenye kiti. Eh? Lengo ni tena umekaa umefikiria mwenyewe eti wewe na Nuru mnigeuke mnitoe kwenye kiti. Sasa ipo hivi. Wewe si unaona mimi mdogo wako simtafuti? Si unaona mdogo wako mimi nimekaa tu sina nia yote na mdogo wako. Sasa ipo hivi. Mimi kuanzia leo mdogo wako sitomtafuta. Subiri, subiri kwanza, usinikalie kihuruma. Mdogo wako sitomtafuta. Fanya maisha yako na mimi nifanye maisha yangu. Sasa ifanya mtoto wa mjini. Mimi ili jiji nimelijua tangia kuna mikorosho tu. Hakuna hata lami. Sasa hivi ndo unajifanya unaijua vizuri Buza. Unaijua vizuri. Unatoka zako hapo eti oh, sijui fau, sijui nini na nini, haya kinahusiana nini?
Dafau, mimi unanionea. Sijasema mimi maneno hayo. Sasa mimi maneno hayo nimwambie nani? Mimi unanionea tu.
Mimi na wewe si ulikuja kwangu. Mimi si nikaongea naye kwamba mdogo wako nitakusaidia kumtafuta na nikaitisha kikao kwa wananchi wangu ili tumpate mdogo wako. Leo unatoka hapo unaenda kwa Nuru. Eti unakaa eti sijui fau wewe, sijui fau wewe, sijui fau. Kwa hiyo mimi mpuuzi niloita kikao, si ndio? Mimi leo sina maana, mimi leo sina akili fau mwenyekiti. Sasa ipo hivi, kama mbinu yenu kunitoa kwenye kiti, kiti nacho na natamba nacho, sitoki leo mpaka miaka yangu 5 itimie. Tena na ikitimia tena natiania tena nachukua 5 10. Yaani bado hujasema na mdogo wako mtafute wewe. Mimi sina nia kumtafuta mdogo wako. Alafu ukiniona tulia. Na ukiniona popote badilisha njia, pita kulia mimi nipite kushoto. Siwezi kumsaidia mtu asiyekuwa na fadhila kama wewe.
Dafau, usifanye.
Nimekwambia hivi, naomba niache. Fanya maisha yako. Si unanielewa? Mimi ni mwenyekiti, sio dada yako.
Sasa mimi maneno gani ambayo mimi nimesema kwa watu mpaka Dafau mimi ananichamba? Sasa mimi mdogo wangu mimi nitafanya nini jamani? Dafau.
Uswahilini, Uswazi, Uswahilini, Uswazi. Uswazi kila kitu kiko poa, kiko poa. Uswazi kila kitu ni barida, ni barida.
Habari yako dada? Dada, nakusalimia.
Sema kilichokuleta.
Dada, lile ombi uliloniambia lile la siku ile, mi nimekubali, niko tayari.
Dogo, wewe kimekupata nini mpaka leo ukubali ombi langu? Si ulikataa wewe lile ombi langu wewe? Eh? Haya, kimekukuta kitu gani?
Dada, naomba tu nisaidie, mwenzako nina matatizo hapa nilipo dada, nakuomba, mi nimekubali, niko tayari hata sasa hivi dada yangu.
Sikiliza. Mimi nimewapa mchongo, nimewapa dili. Huu ni ushamba. Acha ushamba dogo. Sasa hivi ungekuwa hivyo hivyo ulivyo. Angalia watoto wazuri wanavyopendeza, eh? Wananawiri. Kula wanakula milo mitatu kwa siku, ikizidi hapo wanataka wenyewe, eh? Nyie mmekaa kishamba shamba na hapa madili ya maana, mnakuwa yani washamba msioeleweka.
Leo naomba unisaidie, kakaangu nyumbani hayupo, maisha yangu magumu. We dada, napitia changamoto kubwa sana dadangu, naomba unikubalie dada, naomba unikubalie
Nafasi zimejaa kama unavyoona, toka kipindi kile mimi natafuta, hamtaki kunielewa.
dada, nakuomba unisaidie, niko chini ya magoti yako dada, nakuomba usinifanyie hivyo.
Sasa hivi unaona watoto wakali, ndio nisikufanyie hivyo. Unahitaji kufanya kazi kweli? Uko tayari kufanya kazi?
Ndio.
Uko tayari kuwa chini yangu mimi? Sasa ninachokihitaji ni kitu kimoja tu. Kama unahitaji kufanya kazi, uwe kazini na ufanye kazi ninayokupa. Hapa unapotoka hapa, uende ukakusanye virago vyako huko, nguo zako, kila kitu unachojua cha kwako, cha umuhimu wako. Kesho njoo hapa.
Sawa dada, asante.
Uswahilini mechi wapinzani hawatoboi. Niamini, ona mwenyekiti yuko fiti, mstari wa mbele.
Hivi wewe umbe wako hujauacha tu eh? Yaani tunakaa pale kuongea maneno mimi na wewe, afu unakuja unampelekea mwenyewe Fau, unategemea nini?
Dada, mbona sikuelewi? Nimetoa nje nini? Nani nimemwambia nani?
Usijifanye kwamba mimi unanifanya kama sina. Mimi ninazo za kutosha tu. Tulikaa mimi na wewe na yule rafiki yangu. Naye aliofikishia Fau. Pale tulikuwa watu watatu tu. Na tuliongea siri ya watu watatu. Kwa nini nimetoka nje nimemfikia mwenyewe? Unanitafutia balaa, si ndio?
Danuru, mimi mwenyewe sielewi. Nimesimamishwa huku na Dafau. Wananiambia mimi kwamba nataka nimtoe katika cheo. Mimi mwenyewe sijui. Alafu leo unaniambia mimi ndo nimeenda kutoa kweli? Eti nimeenda kumwambia.
Hebu nisikilize. Usijifanye unajua kuongea sana. Umenielewa? Hakuna mtu yote ambaye anaweza akaenda kumwambia hizo habari. Unakuja kwangu unaomba msaada. Alafu tunapanga mipango ndio unaitoa nje. Unategemea nini? Unategemea Fau niandalie balaa gani?
Dada, unavyosema hivyo unakosea. Na ile siku tulikuwa watu watatu, mimi, wewe na yule rafiki yako. Mbona unanishutumu mimi peke yangu? Itakuwa rafiki yako.
Nisikilize. Wewe usinifundishe mambo ya kuongea, umesikia? Usinifundishe mimi. Nimeweza kuona jua kabla yako. Naomba uelewe hiyo. Usione kama tunalingana, si ndio? Na usione kama tunakaa pamoja tukiwa tunajadiliana au unanishauri na kushauri wewe, ukoona kama tunalingana unaniweza sana. Naomba nisikilize. Wewe si mbea. Si umeenda ukasema tunapanga? Eh? Na ulikuja kuniomba mimi msaada. Sasa sikiliza. Mimi msaada wangu unapo umefika mwisho.
Dada, ukisema hivyo unakosea. Na kuomba fanya uchunguzi. Ukigundua kama mimi ndo nilofanya, ndo utatoa wajibu wa adhabu, lakini mimi sijafanya hivyo dada.
Sasa nitafanya uchunguzi. Na ole wako nikigundua kwamba wewe ndio umeyasema haya. Wewe ndio umevujisha hii siri. Utanitambua. Nadhani unanijua vizuri.
Nakuomba jaribu basi kuniamini hata mara moja, yaani hata kidogo tu, jaribu kuniamini. Mimi sijafanya hivyo. Siwezi kwenda kumwambia yule, hata mimi nimwambie yule ili iweje? Nakuomba dada yangu, fanya uchunguzi afu ndo utanihukumu.
Naomba uende. Naomba utoke. Naomba utoke usiniletee balaa.
Mechi wapinzani hawatoboi. Niamini. Ona mwenyekiti yuko
Unakuja hapo unaomba msaada, kumbe ni mbeo, unakuja mambo mawili mawili. Ni yako bado unaendelea kunigombanisha, si ndio?
ona na mjumbe yuko pisi. Hana kwele. Kila siku kuna mpya, kuna mpya, yani kila kukikucha. Swahilini mputa mputa, mputa mputa kagolide la kuluta.
Hello. Ah, Sister White.
Oya Chuga, niambie.
Ah, naona kama kawaida ni mambo sio mabaya hapo, vibe kama lote.
Da, mwanangu, yule mtoto sikaingia kwenye line.
Unasemaje?
Ninavyokuambia hivi, kesho nimemwambia aingie kazini, anakuja mzigoni, yaani anakuwa chini yangu mtoto.
Sister, tutakuja kuonana wabaya. Hayo sio makubaliano yetu, yani tuseme tusemeje? Mimi nilikwambia nataka nimkomoe tu. Kwa nini nisingemwacha na maisha yake mtoto wa watu kama yule? Kwa nini nampeleka kama huko?
Ndiyo, mimi nilikwambia ufanye hivyo, mimi nilikuwa nina mambo yangu na maana yangu ya kuambia ufanye hivyo.
Mimi nakuomba kabisa chonde chonde, yani kesho asije hapo kazini.
Utaki aje kazini vipi babu?
Tutakuja kuzinguana kweli kweli, maana mimi sina utani katika mipango yangu.
Wewe unafikiri kazi mimi ninazokutuma ukafanya, yani ni kazi ambazo sina maana nazo? Nina maana yangu, ndio maana nakuagiza kwenye kazi zangu.
Tutakuja kuonana wabaya.
Yaani nilijua ukimfanyia vile kiulaini anaingia kwenye mpango wangu, maana yule mtoto yule nilishaanzaga kumwambia toka muda, alikuwa nielewi, ila nikajua kukutumia wewe uende kule ukafanye kile kitendo, yaani kiulaini anaingia kwenye 18.
Nataka kumharibu huyo sasa baadaye hata akija kwangu nataka aje amechoka au?
Yaani wewe sikiliza, yaani ukitaka tuzinguane nipate kwenye njia zangu. Yule ni wa kwangu na yuko chini yangu sasa hivi. Huwezi kuniambia eti asije kazini, kazini atakuja.
Mimi nadhani nimemaliza bwana, sitaki kuonana wabaya na wewe. Kesho wewe asije kazini.
Sasa tutaona kama wewe utataka aje kazini, mimi nataka aje kazini, wewe hutaki, tutajua anamfuata nani.
Swahilini, Swazi, Swahilini, Swazi. Uswazi kila kitu kiko poa, kiko poa. Swazi kila kitu ni barida, ni barida. Huku hatupoi hatuboi. Uswahilini mechi wapinzani hawatoboi. Niamini. Ona mwenyekiti yuko fiti, mstari wa mbele.
Ona na mjumbe yuko pisi, hana kwele. Kila siku kuna mpya, kuna mpya, yani kila kukikucha. Swahilini mputa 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 kagolide la kuluta kumaliza haja kwenye chocho. Ah, Uswahilini. Oya kangamoko baikoko. Ah, Uswahilini. Uswahilini. Swazi. Uswahilini. Swazi. Swazi kila kitu kiko poa, kiko poa. Swazi kila kitu ni barida, ni barida. Huku hatupoi hatuboi. Uswahilini mechi wapinzani hawatoboi. Niamini. Ona mwenyekiti yuko fiti, mstari wa mbele.
Unajua sisi ili swala kumtafuta mdogo wako nyumba hadi nyumba, nyumba hadi nyumba limekuwa gumu sana. Yaani tunahangaika we, tunapambana kumtafuta mdogo wako, lakini jitihada zinashindikana. Sasa mimi nina wazo moja. Hivyo ushakwenda kwa waganga?
Hapana, sijawahi kwenda na wala waganga mimi hata siwaaminigi.
Hapo ndio unakosea sasa. Unajua wewe ungeenda kwa waganga ili swala lako lingekuwa jepesi kishenzi. Kwa sababu gani unajua? Unajua mdogo wako huyu unaweza labda kuna watu wamemtoa kichawi wamemficha. Kwa ukienda kwa waganga wanamfichua, yaani chapu tu wanampata.
Sasa imani hiyo mwenzio hata sina.
Yaani wewe bwana wewe. Unajua mimi hapa napambana sana kwa ajili ya mdogo wako. Yaani mimi nahangaika kishenzi kwa ajili ya mdogo wako. Yaani mimi hapa mwenzako mimi usiku silali. Asubuhi naamka na mwaza mdogo wako. Yaani mimi napambana kishenzi, yaani napata shida. Nafikiria huyu mtoto tutampata vipi, nahangaika jinsi gani ya kufanya, ila mimi usiku silali. Asubuhi nikiamka tu namwaza mdogo wako. Nifanyeje ili nimpate huyu mtoto? Mbona siku zimekuwa nyingi, mambo mengi. Yaani yote napambana kwa sababu yako ujue. Na mimi najitoa kwa ajili yako ujue. Wewe hujui tu.
Sawa, nitafanya hivyo lakini
Alafu jana labda nikwambie kitu kimoja Feti. Unajua wewe ni mwanamke mzuri, sawa eh? Kwa mwanamke mzuri kama wewe unatakiwa upate mwanaume mzuri. Si ndio eh? Alafu mwanaume atakaye kujali, atakaye kuthamini, atakayejitoa kwa matatizo yako. Yaani wewe unataka upate mwanaume fulani hivi, yaani mwanaume fulani hivi unataka umpate. Ila wewe hujui tu. Yaani wewe hujui kabisa Feti yani. Yaani kwa mfano kama mimi hapa. Mimi sina shida. Mimi sina shida kabisa yani. Yaani mimi najitoa kwa ajili yako, napambana usiku silali, nikiamka asubuhi tu namwaza mdogo wako. Yaani mimi sina tatizo lolote. Na wote mimi napambana kwa sababu yako, yani kwa sababu yani wewe hujui tu. Yaani mimi yote kwa sababu nakupenda.
Sawa shemeji yangu, nimekuelewa. Hata kama na matatizo gani, lakini siwezi kufanya ujinga kama huu. Wewe ni shemeji yangu, alafu isitoshe natoka na rafiki yako.
Lakini Feti, ushajua ni kitu gani? Hata Manifongo sashaimba. Eh? Yaani mimi najitoa kwa sababu nakupenda, nahangaika. Alafu hujui kitu kimoja. Unajua mimi nakuonea huruma sana ujue wewe. Yaani moyo wangu mimi unauma, unauma nikikuona wewe unapata shida. Yaani unampenda mtu ambaye hakujali, hakuthamini. Yaani yule jamaa ni malaya. Yaani mtaani hapa hatari. Yaani yule ni malaya, malaya mtu. Wewe utakupata mwanamume ambaye yaani kampole, katulia, ana umalaya malaya, ndio wewe ni mwanamume anatakiwa awe mpenzi wako. Lakini sio yule. Yule hakufai.
Sasa shemu kama yule unamuona malaya, wewe je?
Mimi sio malaya. Mimi umalaya siujui kabisa. Yaani mimi sikufiche. Mimi kwenye maisha yangu sijawahi kupenda. Wewe ni mwanamke wangu wa kwanza kukupenda. Yaani sijawahi kupenda kabisa. Yaani moyo wangu nashangaa mimi mwenyewe ghafla tu umekupenda wewe. Yaani sijawahi kupenda kabisa zaidi yako. Na ukiwa na mimi, yaani utafurahi sana. Sababu mimi nakupenda kwa dhati. Yaani wewe utapata vitu vingi, wewe hujui tu. Yaani wewe hujui tu. Alafu mimi yani jinsi ninavyokupenda wewe, mambo kama vitu kama hivi hapa vinatakiwa viwe siri. Wewe jamaa sijue. Yaani siri yako na yangu. Watu hao wawili. Wewe jamaa hajui chochote. Ukutana naye unamchangamkia vizuri, lakini kumbe sisi kwenye moyo wetu tuna mambo yetu. Wewe unaonaje?
Sawa, kama ulivyosema tutafanya siri, lakini asijue.
Hawezi kujua mimi nina siri wewe, mimi nina siri. Na mimi nikificha siri naficha siri kweli kweli. Hawezi kujua mtu. Labda wewe umwambie.
Lakini kuhusu mimi hawezi kujua kabisa. Yaani ukinikubalia mimi kwanza nitakupenda. Yaani nitakupenda mpaka utashangaa usema nilikuwa wapi siku zote. Hizi raha mbona nazikosa mimi mtoto wa kike. Yaani nitakupa raha mpaka raha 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 mpaka utasema hiki nini?
Basi sawa.
Kweli. Feti. Bahati jamani. Feti. Basi sawa. Mimi napambana kwa ajili ya mdogo wako, sichoki. Yaani nahakikisha mpaka mtoto anapatikana. Iwe usiku, iwe asubuhi, iwe kiza, iwe jua. Mimi napambana.
Kikopoa Swazi kila kitu ni barida, ni barida. Huku hatupoi hatuboi Uswahilini, mechi wapinzani hawatoboi. Niamini, ona mwenyekiti yuko fiti, mstari wa mbele, ona na mjumbe yuko pisi.
Sasa sikilizeni niwaambieni. Mimi ndo mme wenu. Sijui mnanielewa nikisema mimi ndo mme wenu?
Ndio.
Mimi ndo mme wenu. Nitawastendia kila kitu. Kuanzia kula, kulala, kuvaa ni juu yangu mimi. Mnanielewa?
Ndio.
Na mteja yoyote yule akija, akimpointi mtu muda wowote, saa yoyote, sehemu yoyote, ujue huyo mtu anahitajika. Tunaelewana?
Ndio.
Tena nataka wateja wahudumiwe vizuri. Sitaki malalamiko kwa wateja.
Ndio.
Na mkae mkijua kuna kuaga, kuna wengine wanawake wawili mwanaume mmoja, wanawake mmoja wanaume watatu wanne.
Sasa dada, hapo utakuwa unatulipa bei gani?
Nitawalipa kutokana na kinachopatikana. Sijui mnanielewa? Tutakachokuwa tunakipata tunagawana asilimia. Mimi nitachukua 70%, wewe nitakupa 30%.
Hapana, hapo unatuua. Haiwezekani wewe uchukue 70% si 30, wakati sisi ndo tunaofanya kazi.
Sasa niulize swali. Nyie ndo mnaniongoza mimi au mimi ndo naongoza nyie?
Basi bosi.
Basi dada, tumekubali.
Na mkae mkijua kuna mwanaume mmoja anahitaji wanawake wawili. Kuna mwanaume mmoja anahitaji hadi wanawake watatu wanne. Na pia kuna mwanamke mmoja anakutana na wanaume watatu, wanne, wawili. Sijui tunaelewana?
Ndio.
Kwa hiyo muwe tayari kwa lolote. Hapa tuko kazini. Na msisahau kitu kimoja. Uwizi uko pale pale. Kufokoa pako pale pale. Mtu ametoka huko, amelewa, amekuja, mmekubaliana, mmeingia vizuri, amezima. Unamfokoa, unamsacha na nini? Unapita 200,000, laki ngapi, pita nayo. Wewe usiangalie, wewe pita nayo, fokoa.
Hapo hapo dada, kwa mfano ndo nimechukua ile shilingi labda nimekuta laki, 200,000 nimeiba, yani akanishtukia itakuwaje? Nani amenikamata na ile hela yake inakuwaje?
Hiyo kazi niachie mimi. Yaani ukiona tukio hilo limetokea, mlete kwangu. Mimi nitakustendia kila kitu. Mimi polisi wote wananijua. Vituo vyote, hamna kituo wasiojua jina langu wala wasiojua mimi ni nani. Kwa hata kama uko polisi, mimi dakika moja tu inatosha kukutoa wewe.
Sasa sikilizeni, kuna mambo haya mawili niliyoitia hapa. Nadhani mnaona hii frame. Hizi frame ziko mbili, hazijaisha. Ninachoomba nyinyi nitafutie mtu aje ailipie hii frame, ikiwezekana zote mbili nizirekebishe, niweke geti, niipangishe.
Hilo lawezekana kwa sababu sisi ni wazee wa hizi kazi dada yangu, wewe unaelewa hapa mtaani. Sisi kama kawaida, au unasemaje mwanangu?
Ah, kweli mwanangu hujakosea yani.
Sisi kwenye kazi sisi tunachakalika kazi yoyote.
Tia kazi.
Mimi na shida sana na hela, ndio maana nafanya hivi.
Ndio.
Lakini jambo la pili la kuhusu yule mtoto kumtafuta, imefikia wapi?
Bwana dada, sisi yule mtoto tumehangaika sana kumtafuta.
Yaani mpaka sasa hivi hatuelewi tunampatia wapi. Yaani yule mtoto hatujui kabisa amemteka katika mazingira gani, na mtu alomteka atakuwa na roho mbaya. Kumteka mtoto mdogo sio kitu cha kawaida ujue.
Ah, kama yule da sio poa.
Naomba mnisikie. Naomba muendelee kumtafuta huyo mtoto. Lakini dada yake amenikera sana. Unajua ameniongesha maneno machafu.
Eh?
Kameongesha maneno machafu sana.
Kakukosea sana.
Na kaenda kuongea maneno yote ambayo tumepanga mimi na yeye. Yeye kaenda kuyatoboa kwa mtu. Sasa nisikilizeni. Nyinyi hiyo kazi fanyeni. Hela yenu iko pale pale. Na mimi msubiri simu yangu.
Hapo tumekuelewa.
Mnajua kwa nini nimeambia msubiri simu yangu?
Yeah.
Ndio.
Nataka kwanza nichunguze kama kweli huu umbea yeye ndo kausema. Yaani kama yeye kausema umbea huu, hiyo kazi nitapigeni simu muistopishe.
Haina shida dada.
Haina shida dada. Tunakusikiliza kila kitu yani.
Na msijali, hela yenu iko pale pale.
Yaani hela iko vizuri kabisa.
Swahilini, Swazi, Uswahilini, Uswazi. Uswazi kila kitu kiko poa, kiko poa. Swazi kila kitu ni barida, ni barida. Huku watu
Mwanangu, unajua yule mtoto mkali sana.
Ah, yule mtoto mkali. Mimi unajua mimi yule demu nishamfukuzia sana. Nishamfukuzia sana mpaka akanitaka niwe rafiki yake. Kwa hiyo siku moja nimemkuta na bwana yake, bwana yake yeye kanipiga, akaniumiza maeneo ya shingoni, umeona? Kwa hiyo ndo hivyo, lakini kuanzia ulivyonipa ule mchongo nikasema ehe, hapa hapa si lazima, kachangamkia fursa.
Yaani mtoto mkali. Yaani ukafanya kuweka vilosheni losheni ukamjali yule mtoto, mazingira fresh. Ah, mtoto mbona tunamuuza yule.
Kwa sababu jinsi alivyo unajua yule ni mzuri ujue. Yule mtoto ni mzuri jinsi alivyo na uso wake akipiga tu vile video vyake fulani hivi sokoni fresh.
Yule dogo tunatakiwa ni aingie sokoni.
Ah, yule akiingia mjini yule mzuri kabisa.
Yaani sokoni tunauza pale.
Umeona? Kwa kutokana na ile nani ile tukio tulilomfanyizia pale, mimi nadhani yule mtoto yule lazima atanitafuta. Au unasemaje?
Yaani sasa mimi issue niliyokupa hiyo, kama imeenda poa, mimi na imani yule mtoto anakutafuta. Atakutafuta vizuri.
Yaani kutokana na mikiki mikiki ambayo tulipitia pale vurugushani kwanza tulipomtoa mpaka kumfikisha eneo la tukio.
Do. Ila mshikaji wangu umepiga mwingi.
Ah, ilikuwa hatari. Ah, piga mwingi sasa mbili za chapu, yeah, chap chap pa kutoka na yenyewe si masela, unajua tunakaa sana, unajua tunakaa ndani huko barabarani road to road, kukutana na mademu da kubembeleza hatuna. Kwa hiyo ikitokea fursa kama hiyo inakuwa ni mchongo wa maana. Mimi kwangu mimi nimeona ni fursa.
Unajua mtoto mwenyewe alikuwa anaringaringa, ringaringa ukimuita hivi. Lakini dakika za mwisho alikuwa ameshaanza kuingia kwenye laini.
Mapozi kibao. Fuluku kuboronyoka unajua.
Ila deni letu bado halijaisha.
Then
Liko pale pale.
sasa masuala ya hela unaona sisi wenyewe hatujui tunafanyaje. Sawa, lakini sawa
Kazi bado inaendelea, tuna kazi. Deni halijaisha, yaani nilishawaambia hata mtoe milioni 50 haiwezi fikia thamani ya ule mzigo. Kwa hiyo hapo deni bado kazi zipo nyingi za kufanya. Kazi mnafanya na pesa mnapata. Nyie shida yenu nini?
ni kweli unavyosema, lakini sisi tunajua tunafanyaje bwana, tuachane na hayo mambo. Si unajua sisi tunaishi, tunajua tunafanyaje. Yaani kila siku tunavyozidi kwenda Na mipango inazidi kuongezeka. Kwa hiyo tutajua tunafanya kitu gani.
Uswazi kila kitu kiko poa, kiko poa. Uswazi kila kitu ni barida, ni barida. Huku hatupoi hatuboi. Uswahilini mechi wapinzani hawatoboi. Niamini, ona mwenyekiti yuko fiti.
Halima, nimekusimamisha hapa kwa jambo moja. Unajua sisi ni binadamu, na kama sisi ni binadamu huwa tunakosea, sawa, hatujakamilika. Kwa hiyo mimi nilikukosea sana, nikakaa chini nikafikiria, nimeona kabisa kwamba wewe nimekukosea. Kwa hiyo nimerudisha moyo wangu nyuma, nikaamua nikutafute Halima ili nikuombe msamaha kwa kile nilichokufanyia. Yote yako sababu nakupenda. Unajua Halima, siku ile mimi nilifanya vile kwa hasira tu, na yote wewe ndio umeyasababisha. Ulinidanganya na mimi nikaamini. Kwa siku ya siku iliyotokea nikakuta tofauti na vile ulivyoniaminisha, ndio maana mimi nikakufanyia vile, ila yote ni hasira tu mpenzi wangu. Kwa mimi nikakaa nikajifikiria, nikaona kweli nimekosea kukufanyia vile Halima wangu. Nikawa sana kutafuta ili nizungumze na wewe, unisamee mpenzi wangu, turudi kama zamani. Wewe ndio faraja yangu Halima, wewe ndio kila kitu kwangu. Mimi sijaona mwanamke mwingine zaidi yako. Hakuna mwanamke mzuri kama wewe Halima. Nikikuangalia Halima, mimi moyo wangu unafarijika. Nikiwa na wewe Halima nasikia raha. Ndio maana nikakutafuta ili uweze kunisamehe kwa yote niliyokufanyia. Mimi nimerudisha moyo wangu nyuma, nimerudisha moyo wako nyuma, tuishi kama zamani.
Niambie una shilingi ngapi tu?
Na
Sema una shilingi ngapi?
shingapi ya nini sasa?
Niambie una bei gani tukamalizane.
Na shingapi? Wewe ni mpenzi wangu na mimi nimekutafuta ili tusameheane kwa yote yaliyotokea. Leo unaambia shingapi ya nini sasa?
Babu we. Kwani hujui sasa hivi mjini? Sasa hivi nina mishe zangu, napiga mishe zangu, kama unayo babu twenzetu tukamalizane. Hiyo ndo habari ya mjini. Haya.
Yaani shingapi unamaanisha nini labda? Yani unajiuza?
Kiza nikwambie, nina wateja zangu. Nimewaacha, nimekufuata nikusikilize. Naona sasa unanipotezea muda eh.
Hey, hivi Halima, yaani umekutwa na nini kwani? Umekutwa na nini Halima?
Sasa unashangaa nini? Kimenikuta nini? Ha! Wewe sema una bei gani hapo tukamalizane.
Yaani imekuwaje kuwaje mpaka umefikia huko Halima?
Unanipotezea muda, hebu nipishe.
Halima. Imekuwaje?
Wewe unasemaje wewe?
Yaani mimi dada hata sielewi yani sielewi hata imekuwaje. Mimi mtoto nimemfunga vizuri ndani kabisa. Nimeingia ndani nimekuta hayupo, kamba yake hapa. Mimi nahisi kuna mchezo nimefanyiwa na hao marafiki zangu wamenisaliti dada.
Kwa hiyo kama ametoroka tunafanyaje?
Sasa hapo dada, mimi cha kufanya ni kitu kimoja. Umeona? Sisi tunabidi tumtafute mtoto. Mimi nahisi hapa hajaenda mbali. Na ule mtoto ule Ni mtundu mtundu sana, yani ule mtoto ule. Sasa sijui inakuwaje yani sasa. Yaani tutamtafuta hapa na mimi yupo hapa hapa mtaani, anaweza kwenda mbali.
Hivi yule mtoto alivyotoroka sura, na hizi sura zetu ameziona, wewe unafikiri itakuwaje?
Ni kweli kabisa dada, kwa sababu ule mtoto, kwa sababu ule mimi ndo nilikuwa nashinda naye nakaa naye. Namlinda ni bega kwa bega, niko naye, kwa mimi amenikariri sana.
Mlango umefunga, mtoto umemfunga kamba, eh? Huyo mtoto anafungwaje kamba mwenyewe? Anatorokaje mwenyewe huyo mtoto?
Lakini mimi nataka kushauri dada, sisi inabidi tumtafute mtoto. Mimi naamini tutampata.
Sikiliza ise, usitake kunichanganya, usitake kunichanganya, narudia kwa mara ya pili. Aise, utanipa shida hapa mtaani.
Sawa.
Sasa ninachokihitaji na uambie wale wenzako wote, nahitaji madawa yangu. Sikuomba ufanye uzembe ule, nahitaji madawa yangu.
Sasa dada, mimi madawa mimi nitayapata wapi dadangu, kwa jinsi unavyoona mimi na madawa wapi na wapi dada?
Hii ni sura nyingine. Sasa hivi siji kwa mwendo ule wa polepole, nakuja kwa sura nyingine tena.
Nakuona kabisa dada, nakuona. Mimi
Isipite masaa 24 bila kuniletea mzigo wangu. Mnajua nilichokuwa nataka kumfanya yule mtoto kitawageukia.
Mdogo wangu, mdogo wangu Zuu, ni wewe? Mdogo wangu ni wewe Zuu, mdogo wangu, mdogo wangu Zuu, mdogo wangu Zuu. Ni mdogo wangu, sijui kapatwa na nini huyu. Zuu, Zuu!
Swahilini, Swazi, Swahilini, Swazi. Uswazi kila kitu kiko poa, kiko poa. Swazi.
Mimi naitwa Zungu, nani mwenzangu?
Wananiita Papito Fernando au Sharu wanaweza kuniita au watu wengine mtaani huko wananiita Papi.
Ndio tupigane vikumbo?
Yaani unajua mimi nilikuwa nimetokea huko. Sasa katika mizunguko yangu tena na mawazo kichwani nafikiria mambo mengi, nikajikuta nimekupiga vikumbo, lakini sio kwa makusudi, ni bahati mbaya.
Mawazo nini kaka? Mawazo tunapigana vikumbo?
Samahani, naomba unisamehe dada yangu.
Sikiliza, kuwa makini unapopita njiani. Usione watu wanapita wana mawazo yao.
Una kidole kizuri.
Mwanangu, kuanzia leo mimi na bangi basi. Yaani mimi sivuti tena bangi.
Sasa uvuti bangi vipi wewe?
Mimi mwanangu navuta bangi kabisa, natokea kibwengo kabisa, mara ya kwanza kabisa kibwengo kutotokea sisi.
Oya, sikiliza.
Kibwengo. Wewe hujaona kitu pale?
Mimi sijaona kitu chochote ila nahisi kama nimeguswa hivi. Sasa nashtuka tu vile kuangalia nyuma, sasa mimi hata sielewi chochote kinachoendelea. Mimi nimekimbia tu.
Wewe mwanangu, wewe jao, dakika za mwisho umeondoka hapa.
Sikiliza.
Umeacha mtoto, umeenda kwenye mambo yako. Mtoto unajua amepotea katika mazingira ya utatanishi, unajua kwa sababu wewe.
Sawa, lakini mimi Lakini mimi si nimekwambia mimi na mazingira yangu nitarudi sasa.
Hata timise gani kijana unaenda kudili na mademu ndugu yangu?
Basi wewe sio kulaumiana, ishatokea sasa tunafanyaje sasa ndugu yangu?
Mimi sina cha kufanya na wewe bwana, mimi sitakukataa. Kwanza mwanangu wewe jau, wewe unazingua. Sielewi, mimi bangi zenyewe za leo mimi sijazielewa. Bangi navuta natokea kibwengo, kibonge kidogo kidogo kabisa. Wewe hujaona kabisa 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 ndugu yangu hujaona wewe.
Mimi sijakiona ila nahisi kama nimeguswa fulani hivi.
Sasa wewe ulilia nini kama hujakiona? Wewe ulivyogusa hujasikia kabisa shoti imepiga imetikisa mwili.
Zungu, mimi naomba nikwambie kitu kimoja. Tokea ile siku ambayo tumekutana pale, tukapigana kikumbo, nikakuomba samahani. Yaani ukweli ni kwamba yani mpaka hivi leo ninavyozungumza na wewe, yani nimekuwa mtu ambaye nakuwa na mawazo sana, alafu nakufikiria sana. Yaani kifupi bwana, mimi nimetokea kukupenda wewe mtoto. Yaani kwanza umenyooka, alafu huyo mtu aliyekupa jina Zungu yani ameenda mule mule, yani mtoto umekaa kama mzungu fulani afu sio mzungu yani. Sio, unanielewa? Lakini kwa mimi nimekuelewa, nimekupenda, yani nataka uwe mpenzi wangu yani. Wakufa na kuzikana, yani tuishi pamoja, tule pamoja, tulale pamoja.
Babu, mimi utaniweza? Yaani unavyoniona mimi hapa, mimi ni kama wewe, itikadi zangu ni kama zako. Sidhani kama utaniweza.
Kwa kusema wewe kwenye hata kufanya mapenzi unafanya kama mwanaume.
Sio kama wanavyofanya wanaume.
Eh.
Yaani itikadi zangu, unajua maana itikadi? Itikadi zangu ni kama zako wewe.
Ah, tabia, yani maanisha tabia ni kama za kiume, yani labda kufanya kazi au kama hivyo sawa. Umenishtua. Nikajua labda yani wewe yani kama mwanaume yani ningeogopa. Kama sasa mimi ndo mademu ambao nawapenda.
Hivyo hivyo.
Yaani mimi mwanamke akiwa yani uko ngangali, yani uko fiti. Anajitafuta nini, mtu wa kusaka mahela nini. Mimi ndo napenda wanawake wa design hiyo. Kwa hiyo yani wewe ndo chaguo langu. Yani wewe ndo wazungu wanasema you are my type. You are my type. Wewe ndo type yangu. Mimi sipendagi mwanamke ambaye kakaa tu kizembezembe anasubiria apewe. Ah, mimi sipendi wanawake hivi.
Utaweza kurupushani zangu? Yaani mwanangu kikichimbika hapa mtaani, mimi sikai. Utaniweza?
Mimi nitakuweza kama issue ni hiyo. Hiyo sio shida kwa sababu gani? Wewe unaponiona mimi sehemu naokaa mimi nimepanga hii mara ya 25 nafika. Sasa mimi nitashindwa kuhama mara 26. Mimi nahama na wewe kokote unapokwenda, mimi naruka na wewe fresh tu. Mimi nimeelewa rangi hiyo. Afu kiangana na rangi yangu na rangi yako, tuki multiply unaona mtoto wetu anapokuja kutoka. Mtoto kanyooka kama mtoto wa kike wa kike kweli, afu kama wa kiume wa kiume. Baba acha.
Nakuambia vurugu likitokea mtaani, vurugu hapakaliki mtaani.
Mimi nishakuelewa, ndio maana tutakimbia wote. Kwani shida iko wapi? Wewe umeniambia ikitokea vurugu utakimbia, tutakimbia wote. Kwani shida iko wapi? Kwa sababu mimi najua yani katika mitikasi kama unavyosema mitikasi yako ya kiume, harakati hizo zipo tu. Mbona mabarabarani sisi tunaendesha mapikipiki na nini, tunakutana na maaskari huko wanatusimamisha tunakimbia. Ni vitu vya kawaida.
Kama uko tayari sawa, mimi sikatai. Sikatai, kama uko tayari sawa.
Umekubali tuwe wapenzi?
Nimekubali na mimi tuwe wapenzi.
Ni zungu bwana.
Basi ni kubusu basi.
Wewe, haya mambo sio ya kufanyia hapa. Haya mambo ya kufanyia chumbani.
Kweli nitaweza, kumeshaanza kuchangamka hapa.
Eh.
Umechangamka. Yaani wewe kweli una itikadi za kiume, nimekuamini.
Swahilini, Swazi, Uswahilini, Uswazi. Uswazi kila kitu kiko poa, kiko poa. Swazi kila kitu ni barida, ni barida. Huku hatupoi hatuboi. Uswahilini mechi wapinzani hawatoboi. Niamini, ona mwenyekiti yuko fiti, mstari wa mbele, ona na mjumbe yuko pisi. Hana kwele. Kila siku kuna mpya, kuna mpya, yani kila kukikucha. Swahilini mputa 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 kagolide la kuluta kumaliza haja kwenye chocho. Ah, Uswahilini. Oya kangamoko baikoko. Ah, Uswahilini. Umo. Are.
Shauri, mbona umenileta huku? Eh?
Sasa Halima, unapozungumza hivyo unakosea. Kwani mimi naye tumekubaliana vipi? Tumepanga kabisa kama mimi nakupa 10,000, si ndio? Na hiyo 10,000 ndo ninayo hiyo hiyo. Naambie mimi chumba, hela ya chumba mimi napata wapi?
Sasa jamani, ndio nilete huku sehemu pachafu kama hivi, angalia jamani, pachafu Sharukani kweli? Eh?
Halima, hebu nisikilize basi. Sawa eh? Wewe mtoto wa kike afu mzuri, afu mimi na imani kabisa wewe una akili intelligent. Umeelewa? Yaani iko hivi. Mimi ningekuwa na hela ya chumba tungeenda kuchukua chumba, kwa sababu kwanza kufanya mapenzi chumbani raha sana kuliko hata huko. Umeelewa? Lakini hapa si faster tu tunapiga za juu juu.
Hata kama za juu juu sijawahi kufanya mapenzi katika sehemu kama hii, lakini Sharukani. Ah!
Mimi mwenyewe sijawahi kufanya mapenzi sehemu kama hii, lakini utafanyaje, hela hatuna. Mimi hapa na 10,000 ya kukupa wewe tu ambayo tumepatana. Mimi nipige faster kimoja changu, mambo endelee juu juu, hatulali chini. Ushaelewa? Alafu nataka nikuulize swali. Hivi huyu J4 Buda huyu si uko na mahusiano naye? Mliachana?
Tumeshaachana mbona muda tu.
Ah, mmeachana fresh.
Tumeachana fresh kabisa.
Aliniambia. Aliniambia bwana mmeachana.
Ndio hivyo.
Sio anasema si maana Halima sasa hivi kama muone anajiuza na nini. Na mimi ndo nikaona nipitie opportunity hiyo hiyo kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nakutamani kishenzi yani.
Ah, wewe achana naye. Tufanye jambo letu tulilotuleta hapa. Tusipe. Mimi kashaniacha.
Kwa hiyo basi fanya hivyo basi.
Ni Sharukani, wewe mwenzangu umezidi. Haya nitafanyaje? Nitakubali.
Yaani mwanangu wewe, niko sasa hivi mibangi sivuti tena, yani swala la bangi mimi nimeshaachana nalo kabisa. Mimi na bangi bwana nileta sigara ndugu yangu.
Sikiza mwanangu, unajua mtu wa ajabu sana. Sasa kitu kingine kilichotokea kidogo tunaanza sasa hivi bangi ya uvuti. Bangi ya uvuti ndo nini sasa? Kati ndo maisha yetu sisi haya.
Kwa wewe unajifanya umesahau au vipi? Kwanza ule mzigo wa siku ile ulichukua wapi ule?
Mzigo mimi sinichukua bondeni kwa yule bibi bonge bonge hiyo, si bibi nani sio anamuita chini kule.
Ndio maana basi ule mzigo wake mkali, mzigo unachanganywa na gongo, bia, yaani mzigo kabla hujakauka unapigwa safari, unachanganywa safari, gongo, unamixiwa ndo unakauka. Oh.
Kia sema wewe hapa sasa hivi unapoendelea unazingua. Wewe mwanangu wewe utaendelea miaka yote. Sasa wewe gongo unachanganyaje kwenye mzigo au hizo bia unachanganya vipi sasa?
Mimi nakwambia wewe hujui jinsi wanavyokataa wanavyokatakata kuandaa ile mazingira. Mimi najua ujue.
Wewe mwanangu wewe hautoendelea miaka yote. Kwa hiyo wewe kifupi sio uvuti.
Mimi bangi haki ya Mungu mama yangu, mimi sivuti bangi tena.
Basi wewe usiendelee usivute, ila mimi navuta. Sisi ndio maisha yetu tuliopitia toka tunatoka mwanzo mpaka sasa hivi. Wewe unakataa kuvuta unanikataa, unazingua.
Wewe unachukulia wewe lako ndugu yangu, unachukulia poa, yani maisha unachukulia baridi, unachukulia poa, yani vitu vinavyotokea unachukulia baridi, uongo.
Tuli.
Niacheni bwana,
Washuka fanya haraka basi, mbona chelewa na wewe?
Demu mwenyewe ana nguvu kisenzi huko nyuma hataki kutanua huku au.
mnaniumiza.
Kwani umempatia wapi huyu?
Fanya chapu sasa wewe. Unashuka mbona fanya haraka basi.
Kwa mwanangu demu mwenyewe ana nguvu kisenzi ndugu yangu.
Unajua mnaniumiza.
Sana bwana, sio mwana demu.
Niacheni bwana, niacheni.
Sasa fanya haraka mwanangu, mbona unachelewa sasa mimi?
Tulia huyu.
Mimi nishamshikilia mikono anafanya.
Huyu msikilia mikono huko nyuma.
Unashuka fanya haraka basi.
Mwanangu demu mwenyewe jao mwanangu huko nyuma hataki kuachia huko.
Fanya haraka muda wangu sasa.
Unaona nishaanza kutanua, niache, niache, mnaniumiza.
Tuli.
Tulia.
Sana hapo sasa zamu yako unajua chap chap hapo.
Subiri sasa, natanua mwenyewe, niacheni.
Tulia.
Sasa subiri, natanua mwenyewe, niache, unaniumiza.
Wewe bado umalize na wewe. Mbona chapu basi. Wewe chuga vipi? Oa.
Kibwengo tena mama. Yeah.
Yako binti mzima?
Salama. Mzima. Karibu.
Wananiita Sharu aka TANESCO. Mimi nadili na masuala ya TANESCO, niko vizuri kwenye umeme, kwenye kila kitu, kwenye masuala ya shoti na kila kitu. Na hapa nimekuja kwa ajili ya kukagua. Yaani mimi leo unavyoniona nimekuja hapa kwa lengo moja tu, kuja kukagua maeneo yote, kuangalia kama mko serious na umeme wenu au mnaiba wezi. Yaani mimi nadili na wezi, mtu yote ambaye anajua yeye ni mwizi, mimi nadili naye. Na kifungu chetu kinasema hivi, kama unahusika na wizi wa aina yoyote ya swala la umeme wa TANESCO, lolote ile, unapigwa miaka 3 na miezi 4, miaka 3 na miezi 4. Si tumeelewana?
Nakusikiliza.
Sasa mimi naomba nianze kazi yangu. Ruku yuko wapi?
Niko ndani.
Hii! Jamani, wananchi, mnamsikia huyu mwanamke? Mtu kaka ruku ndani kweli? Sikiliza nikwambie, sheria inasema hivi, ruku lazima iwe nje. Ili mimi bwana TANESCO nikifika, nikiangalia naona kabisa kabisa hapa hii ruku ipo salama, naona hii ruku imefunguliwa, hii imefunguliwa. Huyu kaunganisha nyaya, huyu katoa nyaya huku kapitisha huku, na kuwa naona unaenda unafungia ndani tena na geti kabisa. Aisee, we mama, chagua mawili, uende jela miaka 3 na miezi 4 au nikuandikie fine. Lakini kwa mimi acha nikuandikie fine. Wewe ukienda jela, wewe ukienda jela utabakwa. Siamini. Utabakwa sana.
Hiyo faini kwa sababu ya harufu iko ndani.
Eh?
Aliofunga ruku ndani ni mume wangu. Labda ngupe namba ya mume wangu asiliane naye.
Hi? Baba mnamsikia huyu eti mume wake ndo kafunga ruka. Ina maana sisi TANESCO hatuna kazi, si ndio? Kwa sisi TANESCO tupo tupo tunaishi tu, tupo tupo tunadharaulika basi. Kwamba wewe mume wako ndo anafunga umeme. Kosa la pili hilo. Na mume akija ni simuulizi. Jela moja kwa moja.
Okay. Ngoja basi nimpigie simu.
Faini 300,000. Wewe utajua mwenyewe.
Okay.
Habari yako?
Salama?
Kwema?
Kwema. Ulikuwa unahitaji umeme?
Karibu mume wangu.
Ah, asante.
Huyu ndo mume wako?
Eh, ndo mume wangu huyu.
Ndio watu kama ndio tulikuwa tunatafuta siku nyingi kweli. Brother, sikiliza. Wewe ni huyu 3.5 na wewe 3.5. Faini 300,000 300,000. 3.5 jela. Haiwezekani wewe ufunge umeme mwenyewe. Sisi TANESCO tumewekwa hapa Tanzania kwa kazi gani? Kwa nini mnapenda kutudharau TANESCO sisi hapa? Kwa nini mnapenda kutudharau?
Kwani TANESCO mna ukaguzi?
Sisi tuna ukaguzi, tunakagua. Sisi tunakagua maeneo yote ambayo watu wanachezea umeme, wanaiba, wanafanya nini, wanafumua fumua, wanatoa zile siri. Na mnaongoza kwa kutoa siri. Mmetoa siri za watu, za binadamu, mpaka sasa hivi mnaanza kutoa siri za TANESCO.
Kwani unaitwa nani?
Mimi naitwa Sharu aka Sharukani. Maarufu sana. Mimi nishapeleka jela watu wengi sana kwa makosa ya kipuuzi kama haya.
Kule TANESCO upo kitengo gani labda?
Si kama unavyoniona mimi ni mkaguzi, bro, mbona una maswali mengi brother?
Sasa mimi nilipokuona nilihisi labda mtu wa TRA au wa bandarini.
Alafu kweli mume wangu hapo umesema ukafanana na mtu wa bandari. Sio hata alivyovaa. Fanana naye kweli. Hata bandari si wanavaaga hivi.
Ndio wanavaaga hivi.
Ndio wanavaaga hivi.
Sababu sisi TANESCO hatunaga
Kumbe hata nikiwa bandari fresh.
TANESCO gani wanavaaga hivi?
Sababu sisi TANESCO hatuna sare hizo.
Wewe ni TANESCO kumbe?
Yesu!
Ina maana wewe unaniambia kama mumeo amefunga ruku hapa, kumbe ni TANESCO.
Mume wangu ndio yeye ndio mkuu wa kitengo kile cha TANESCO.
Ah, basi sikujua. Hapo majirani unajua na roho mbaya sana ujue. Mimi nimepita pale nimwambia kabisa naenda kukagua ile nyumba ya pili. Wakakaa kimya, hawajasema chochote. Siongesema tu kama humu ndani kuna TANESCO. Mimi nisingeingia.
Sasa nashangaa, sisi kwa hatuna ukaguzi sisi kule.
Unajua nataka nikwambie kitu kimoja. Unajua TANESCO Tanzania hapa ziko nyingi sana. Sasa TANESCO yetu sisi sasa ndio naokagua.
Wewe sio tapeli kweli?
Mume wangu atakuwa tapeli huyu.
Hapana, mimi sio tapeli bro.
Wewe sio tapeli?
Anaondoka.
Is it funny? No, it's not funny. Is it funny? No, it's not funny.